Kimari.
Naam, tukitoka pwani sasa, serikali inatumia teknolojia na ubunifu kubuni nafasi za ajira na kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Haya ni kwa mujibu wa Rais William Ruto aliyesema hayo wakati wa uzinduzi wa wiki ya nne ya uvumbuzi wa Kenya jijini Nairobi, akiongeza kwamba Kenya inaongeza uwekezaji wake katika uvumbuzi ili sio tu kuiweka Kenya kama kitovu cha uvumbuzi wa kimataifa, bali pia kusaidia biashara zinazoanzisha na kuwezesha vijana. Alisema lengo ni kuunda makampuni endelevu yatakayozalisha fursa za ajira. Aliagiza shirika la kitaifa la ubunifu la Kenya lihamishwe kutoka Wizara ya Masuala ya Vijana, Uchumi, Ubunifu na Michezo hadi katika ofisi ya Rais.
Hey. This is one of the beneficiaries of the presidential initiative.
Through the school engagement, has been able to go through the system.
At is, number one is low cost phototherapy machine.
Challenges that are affecting our agricultural sector.
This year, the size can replace a Boeing 747.
Jamii mbili kutoka kaunti